Haleluya.
Amen.
Wangapi wanafuraha tena kuwa nyumbani mwa Mungu? Pigie tena Bwana Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuingia kwenye ibada ya meza ya Bwana na nataka nikusomee neno la Mungu, lakini naomba usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Haleluya. Tutakuwa na maombi machache hapa ya kufanya, lakini nataka nikusomee neno la Mungu. Amen. Nataka ufungue Biblia yako kwenye kutoka kitabu cha Ebrania mlango wa 4 mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka wa 14. Ebrania mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka wa 14. Haleluya. Okay, Biblia inasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Angalia, anasema kwa dhabihu zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Msema zile sadaka zikuwakamilisha. Wale watu wa zamani walikuwa wanatoa sadaka za mafahari na mbuzi na nini, lakini hiyo sadaka haikuwa inawakamilisha. Lakini Biblia inasema mstari wa pili, kama ndivyo, je, dhabihu zisingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa wenye dhambi. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, yani Yesu asema dhabihu na toleo hakutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sasa angalia mstari wa 6, anasema sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo asemapo dhabihu na matoleo ya sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala kupendezwa nazo, zitolewazo kama alivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aiondoa lile la kwanza ili akusudi alisimamishe la pili. Sasa mstari wa 10, hiyo Ibrania 10:10 anasema katika mapenzi yako nimepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo unaposhiriki mwili na damu ya Yesu, damu ya Yesu inakutakasa. Sema damu ya Yesu inatakasa. Sema damu ya Yesu inatakasa. Anasema katika mapenzi yako nimepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu, yani Yesu, alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi, ya dhabihu mara moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe chini ya miguu yake. Na mstari wa 18 anasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Sema amewakamilisha. Paza sauti yako, sema amewakamilisha. Kuna vitu ambavyo havijakamilika kwenye maisha yetu mpaka damu ya Yesu, tushiriki mwili na damu ya Yesu. Kuna vitu fulani ukiona mambo yanachelewa, ujue unapambana na roho fulani ambayo hiyo roho isingependa wewe ikuachie. Lakini damu ya Yesu, ukiweka imani kwenye damu ya Yesu, kinachofanyika ile damu inakukamilisha wewe. Damu ya Yesu ina uhai ndani yake. Angalia kwenye kitabu cha Walawi mlango wa 17 Mstari wa 11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili huu katika damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Ili kufanya upatanisho. Walipewa damu ya mbuzi na nini ili wafanyiwe upatanisho, japo haikukamilisha ile kazi ambayo Mungu alikuwa ameikusudia. Ndipo Yesu akaja ili afe pale msalabani. Kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo mstari wa 12, naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu. Haleluya. Ibrania 13:20 anasema hivi, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka wafu mchungaji mkuu wa kondoo, na kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Unaona hilo neno? Awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Nataka uone hilo. Hii ndio idea ambayo Mungu ameweka ndani yangu kama msukumo. Awafanye wakamilifu. Yaani sio mpango wa Mungu wewe usiwe mkamilifu. Hello. Kuna mtu wangapi wananielewa ninachozungumza? Yaani kama unaona biashara yako haiendi, kazi yako haiendi, shughuli zako haziendi, kuna shida. Na hii shida tiba yake ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu, yani usiweke imani kwenye kitu kingine, weka imani kwenye damu ya Yesu. Tuma hapo damu ya Yesu. Kama kuna madhabahu unapambana nazo, kuna vitu unapambana navyo, tuma hapo damu ya Yesu. Paza sauti yako, sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Paza sauti, sema damu ya Yesu. Wangapi wanaijua damu ya Yesu? Nitarudia kusoma huo mstari wenye nguvu. Anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yani Yesu, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema. Kila tendo jema ni hasara. Jamani, hasara ni tendo jema. Magonjwa ni tendo jema. Laana ni tendo jema. Mikosi ni tendo jema. Kurudi nyuma kimaendeleo ni tendo jema. Kila tendo jema linakamilishwa na damu ya Yesu Kristo. Weka imani kwenye damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Sema damu ya Yesu Kristo. Sema mara saba. Mabibi na mabwana, damu ya Yesu ndio inatukamilisha. Damu ya Yesu ndio inayotukamilisha. Haleluya. Sio mawazo tunavyovifikiri, sio vile tunavyojihisi, ni damu ya Yesu. Imani yetu kwenye damu ya Yesu inatukamilisha. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa angalia Ibrania 10:19 anasema basi ondoleo la hayo likiwapo, Ibrania 10:18 na 19, basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kuingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Unapokutana na kitu chochote, damu ya Yesu iwe kwenye kinywa chako. Tunapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, nataka tuanze kuipeleka damu ya Yesu. Leo hii tutashiriki damu ya Yesu, na baada ya hapo nitakuongoza maombi ya kukemea roho ya kuchelewesha, roho ya kusimama kimaendeleo. Yaani unajikuta uendelei mbele, unasimama hapo hapo au unarudishwa nyuma. Tunaita backwardness, spirit of backwardness, spirit of stagnation, spirit of delayment. Ni roho zinazofanya kazi. Wewe unajua umeishi na unafikiri maisha ya kiroho Yanatumia macho ya kimwili. No. Au yanatumia silaha za kimwili. Sio kweli. Silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Ni kitu cha ulimwengu wa roho. Hello? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza? Mapepo, manguvu ya giza, roho za aina yoyote haziwezi kukuacha isipokuwa umetumia damu ya Yesu. Ndio maana anasema basi ondoleo la hayo likiwapo, hapana ondoleo tena kwa ajili ya dhambi. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, panahitajika ujasiri. Anasema wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tunapoenda mbele za Mungu, mimi na wewe hatukuwa tumestahili, lakini tunayo damu ambayo inatufanya sisi tuweze kustahili mbele zake. Sema haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie unastahili mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Hatustahili mbele za Mungu kwa sababu ya wingi na urefu wa maombi tuliyoyaomba au mikesha tuliyoifanya. Hatustahili mbele za Mungu kwa sababu ya hayo mengine yote, kwa kuhubiri au kufundisha. Lakini tunastahili kwa sababu tunayo damu ya Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu Kristo. Halo. Unapoenda kushiriki, nataka ujue hiyo damu hii ndio inaotuingiza patakatifu pake. Damu hii ndio inatupa ukamilifu wa kupata chochote ambacho ni chema kutoka mbele za Mungu. Damu ya Yesu inapotumwa kwenye miguu yako, huwezi kuwa mzito. Kwa nini wewe uwe mzito? Yaani una maono kabisa, una ndoto ya kufanya jambo, kwa nini uwe mzito? Kwa nini usifuate ndoto yako? Kwa nini uwe mzito usifuatilie mambo yako? Kwa nini unakuwa mzito kwenye utumishi wa Mungu? Halo? Haujasoma maandiko? Kwenye kitabu cha Efeso anasema vaeni silaha hizi. Anasema vita yetu sio juu ya damu na nyama, lakini anasema vaeni silaha, na akasema fungiweni utayari kwenye miguu. Manake usipokuwa na utayari, ujue kuna roho zimetumwa kwenye miguu yako ya kiroho. Uchukue hatua ya kwenda mbele. Tuma hapo damu ya Yesu Kristo. Kwa nini usitangaze hiyo damu ya Yesu? Yaani wewe miaka miezi inaenda sasa toka mwezi wa tatu. Kwa nini usifanye kitu kile ulichokikusudia? Uwezo unao, neema Mungu amekupa, lakini kwa nini shetani anakusukuma kufanya vitu ambavyo sio vile Mungu alivyokusudia? Something is wrong somewhere. Na damu ya Yesu ina hiyo nguvu. Wangapi wanaipenda damu ya Yesu? Wangapi wanaipenda damu ya Yesu? Nasema wangapi wanaipenda damu ya Yesu? Haleluya. Kwenye Isaya 42:22 anasema wote wametekwa na wote wamenaswa katika mashimo. Isaya 42:22. You see, unaweza kutekwa na vitu mbalimbali. Kwenye kitabu cha Mithali 6:2 anasema ya kwamba umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Imagine wewe mwenyewe unaweza kujitamkia kitu na hicho kitu kikakutega. Ghafla ukajikuta uendi mbele kwa sababu hicho kitu ulichotamka wewe mwenyewe. Unasema, pastor, mbona hiyo kilikuwa ni kitu cha kweli? Sawa, sisi hatuishi na kile kitu kinachoitwa hali halisi. Sisi tunaishi na ile kweli ya neno la Mungu. Hello? Ni kweli ulikuwa unasikia dalili fulani kwenye mguu. Ni kweli ulikuwa unasikia dalili fulani ya kama kichwa kinauma, na wamekuambia hii ndio dalili ya corona. Wewe ukaamua kuamini hiyo dalili ya corona baada ya kuamini neno la Mungu. Mathayo 8:17 anasema amechukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. Kachukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. Kachukua madhaifu yetu yote na magonjwa yetu. Mathayo 8:17. Kwa hiyo hatuendi au hatutembei kwa vile tunavyojihisi. Tunatembea kwa sababu kuna kitu Mungu alikinunua kupitia damu ya Yesu. Na ndio maana Yesu alikuja, aligundua damu ile ya mafahari haikukamilisha kile ambacho alikuwa anataka kukamilisha. Akaja kukamilisha kupitia damu ya Yesu. Paza sauti yako, sema damu ya Yesu.
Sema damu ya Yesu mara 7. Sema damu ya Yesu ukitafakari lile ambalo leo hii unaenda kuituma damu ya Yesu pale. Kuna kitu, kuna watu wana mambo ambayo wanaona hayako sawa, hayajakamilika kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wana jambo fulani halijakamilika kwenye maisha yao. Iwe ni kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye nini yoyote. Hapo damu ya Yesu inaweza kukusaidia. Paza sauti yako, sema damu ya Yesu kwa sauti kubwa mara 7, ukitafakari habari ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Amen. Sema damu ya Yesu. Wangapi wanaamini Mungu yupo kwenye maisha yao? Kama uamini Mungu yupo, chukua hiyo miaka yako igawanye mara 5. Alafu jiulize wakati huo ukiwa miaka hiyo na sasa kuna tofauti gani? Halo? Kama una miaka 20 gawanya mara 5, manake utakuwa na miaka 4. Wakati huo miaka 4 ulikuwaje? Ni nini kimefanyika mpaka umekuwa hivyo ulivyo? Mungu yupo. Haleluya. Na yeye ametupa damu. Inapatikana kwa mwana au kwa mtoto wake. Ni heri uwe na mashaka kwenye mashaka yako, lakini usiwe na mashaka kwenye damu ya Yesu. Haleluya. Sasa lazima ufahamu ya kwamba kuna namna fulani adui anatumia mbinu nyingi. Adui anatumia mbinu nyingi kuhakikisha kwamba tusifike kule ambako Mungu anataka tufike. Ni kazi ya adui, sio kazi ya Mungu. Kazi ya adui ni kutusitisha. Kazi ya adui ni kusababisha tusiende mbele. Ndio kazi ya adui. Sema nakataa kazi za adui. Hello? Sema nakataa kazi za adui. Kazi za adui ni mbaya sana. Na anaanzaga kidogo kidogo. Anaanza kidogo kidogo. Na akiona hujashtuka, anachokifanya anaongeza, anaongeza, mwisho unajikuta unakosa uhuru fulani, ghafla hauendi mbele. Yani kwa sababu alianza kidogo kidogo, ni kama ndege anayetengeneza kiota cha ndege. Kazi yake shetani ni kuhakikisha kwamba tusiende mbele. Hello? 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 Ninataka nikutie moyo siku ya leo wakati tunaendelea na haya maombi machache. Kanisani ni mahali ambapo nataka ukitoka hapa utoke ukiwa umefunguliwa katika jina la Yesu. Yale mauzito uzito, yale mandoto ya ajabu ajabu, ile hali ya hasara, kutokuchangamka ndani yako, wokovu unakuwa kama mzito, sio mpango wa Mungu. Sema nakataa, hiyo sio mpango wa Mungu katika jina la Yesu. Mpango wa Mungu ni, Biblia inasema nira yake ni laini na ni nyepesi. My burden is light. Mungu ametupa imani, yale ambayo ametupa kuyaamini, tuyafurahie, tuone utukufu wa Mungu kwenye kila kona ya maisha yetu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. You see, kama huwezi ona Mungu, lazima umtafute Mungu. Anaonekana. Yuko kila mahali, lakini hajidhihirishi kila mahali. Na sasa tunaenda kuomba ili Mungu aweze kutukomboa. Wakati fulani mama mwenyekiti na dada mmoja anaitwa Tunti walikuwa wanashuhudia jinsi wafanyakazi wao au watendakazi wa nyumbani waliokuwa wachawi. Halo? Na yule ambaye mama mwenyekiti alimleta hapa tukakemea yale mapepo, alianza uchawi akiwa na miaka 8. Unaweza ishi na mtu. Kuna familia moja niliona, nilisoma au nilisikia yenyewe ilikuwa wakiamka asubuhi wanakuta kila kitu kiko safi ndani ya nyumba. Wakawa wanafurahia, wanasema ah, huyu mfanyakazi ni mzuri. Kumbe wao, lakini wanaamka wamechoka, kumbe yeye ndo anawafanyisha hiyo. Mpaka waje washtuke. Ilikuwa ni hali mbaya sana. Sikuambia haya kwa ajili ya kukuogopesha. Nachotaka kuambia, Mungu alisema ametupa mamlaka ya kuvunja na kuharibu nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru.
Kwenye Luka 10:19. Asingetupa hiyo mamlaka kama hayo mambo hayapo. Hello? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Nasema kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Ile familia kina Godi, mke wake ameenda sokoni, mama anamwambia, mtoto wako mzuri. Baada ya hapo mtoto anaanza kutoa povu. You see? Kuna namna tunakutana na hivi vitu mara kwa mara. Kwa sababu tuko kwenye masoko, tuko kwenye maduka, tuko huko mtaani. Uona kazi yako kila siku ni kula chips mahali, hujui kumbe hizi chips zinatoka wapi. You see, na uziombei, unasema nikiomba wataniona mimi ni Mkristo. Matokeo yake unakuta unalishwa machips ya ajabu ajabu. Hem, sema machipusi, machipusi. Hello. Wewe unafikiri kwamba una afya, kumbe ni machipusi, machipusi. Sema leo ninakataa katika jina la Yesu. Unanunua vitu kwa sababu handkerchief. Ukisoma Matendo ya Mitume 19, handkerchief zilikuwa zinabeba upako. Upako ni roho. Ini sijui kama unaelewa hiyo. Anointing is a spirit. Inaweza kama ilikuwa inabebwa kwenye kitambaa, watu wanaenda kupona. Sembuse kama vitambaa vilibeba roho njema na watu wakaenda kuponywa, uwe na uhakika vitambaa vinaweza beba roho mbaya. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Wewe unanunua vitu uviombei, uviweki wakfu, uvigeuzi viwe watumishi wako. Matokeo yake, mzee wangu Mwakasege aliwahi kushuhudia, alinunua kiatu miaka ile, kiatu kikawa kinambana, kinamkosesha amani. Matokeo yake nini kilitokea? Alipokiombea kiatu kikamtosha. Hello? Inataka ufahamu ya kwamba tuko katika vita, lakini watu wengi hawajui wako kwenye vita. Ndio na ghafla unakuta mtu yani akianza tu kuomba anatoa miayo. Akiwa kwenye mambo mengine hapati usingizi. Lakini tu unaposema haya ni maombi ya familia, tayari anaanza kupata usingizi. Ameutoa wapi? Kwa nini alale wakati wa maombi ya kifamilia? Mbona wakati huo alikuwa hajasema amechoka? Wakati alikuwa akiangalia tamthilia au akiangalia news au akiangalia picha za Facebook, mbona huko alikuwa hapati usingizi? Kwa nini apate usingizi wakati anaanza kusoma Biblia? Something is wrong somewhere. Kuna vitu haviko sawa sawa, na leo lazima vivunjike katika jina la Yesu. Vinavunjika namna gani? Hiyo damu tuliyokunywa leo. Sema damu ya Yesu. Paza sauti yako, sema damu ya Yesu mara 7. Sasa naomba kila mmoja usimame pale. Tunaenda kuingia kwenye vita. Simama pale. Simama pale. Haleluya. Simama pale. Rakaba sekebebe. Nyanyua mikono yako juu. Tutakwenda kumwabudu Mungu. Halafu tutakwenda kuomba haya. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Oh, wewe ni nani?
Wewe ni Mungu
Imba kwa sauti ya juu kabisa, yeye ni Mungu.
pasua bahari,
Haufananishwi.
haufanani
Rokobo shakabababosa.
na kitu kingine,
Haufananishwi.
haufanani
Ora baba baba sakama.
kitu.
Imba wewe ni nani?
Wewe ni Mungu
Paza sauti yako mwambie yeye ni Mungu.
pasua bahari, haufanani
Sitaki kuona mtu yoyote anatoka nje.
kitu
Sitaki kuona mtu yoyote anatoka nje. Haufananishwi na kitu. Unafanya
Nafanya mambo ambayo
Kababa shaka baba Rosaka, ye unafaa,
wanadamu hawezi kutoa. Fanya mambo ambayo wanadamu hawezi
unafanya mambo, unatoa,
kutoa. Faraja ambayo wanadamu hawezi
haufanani.
haufanani
Rakababa baba shandareme.
kitu kingine,
Haufananishwe.
haufanani
Rakababa shakara baba boseke.
kitu kingine.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama. Imba tazama kwa nguvu yako yote.
Wewe ni Bwana
Rokarababa shandarababosaka baba.
Mungu wa
Kuna neno lolote usilo liwe. Tazama, tazama,
wewe ni
Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usilo liwe? Tazama. Mwonyeshe kwamba yeye ni Mungu mwenye wote, mwenye. Yeye anaweza mambo yote. Haleluya. Mungu yeye ndio muumbaji wetu, anaweza kutusaidia.
Kuna neno gumu
Lolote usilo liweze. Kuna je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna neno lolote usilo liweza? Najua Bwana umetengeneza njia, umetengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana. Nataka kuona wale wenye imani ya kwamba Bwana amekutengenezea njia. Haijalishi ni nini ambacho unakutana nacho, haijalishi ni mambo gani amekwama kwa namna gani, leo ni mwisho ndani ya damu ya Yesu. Oh, najua Bwana, najua Bwana Yesu.
Umetengeneza njia,
Oh, najua Yesu.
umetengeneza
Yeah.
kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana,
Najua Bwana umetengeneza njia,
najua Yesu Kristo umetengeneza njia kwenye maisha yetu. Oh!
umetengeneza njia kwa ajili yangu.
Sakababa Tengeneza njia, njia ya mama huyu Bwana.
Oh yes, Lord.
Tengeneza njia, njia,
Oh, ndio Bwana. Yes.
njia.
Yes, yes, my Lord. Yes.
Tengeneza njia, njia ya binti huyu Yesu.
Oh yes. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Wewe ndiwe Bwana, haushindwi na jambo lolote kwenye maisha yetu.
Oh.
Unatengeneza njia mahali ambapo mwanadamu hawezi pita. Najua Bwana.
Najua Bwana umetengeneza njia, umetengeneza njia kwa ajili yangu.
Akababasha. Najua Bwana.
Najua Bwana umetengeneza njia,
Rakababo shekebebebe. Rama manoro sekere alarababo.
umetengeneza njia kwa ajili yangu.
Arabakashaka. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu Yesu. E Yesu astahili.
Wastahili sifa za moyo
Yeah. Sifa za moyo wangu na kuabudu Yesu.
wangu nyumbani kuabudu
Uliniumba, ukaniita, ukaniokoa, ukanisafisha. Oh, ndio maana niko hapa mbele zako ninakuabudu Jehova Mungu wangu, kuabudu.
E Yesu.
Sema, Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako, ninakuadhimisha, ninakutukuza, ninakusifu kwa mengi ambayo umeyafanya kwenye maisha yangu toka uliponiokoa mpaka siku hii ya leo, mpaka siku hii ya leo. Bwana Yesu, imegharimu neema yako, ndio maana niko hapa. Ni huruma yako, ndio maana sijaangamia. Nami ninasimama mbele yako, ninakuadhimisha, ninakutukuza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ninasogea mbele ya madhabahu yako, ninasogea mbele ya madhabahu yako kwa damu hiyo niliyoshiriki, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ujasiri wote, kwa jina la Yesu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu yale ambayo nilienda kinyume cha mapenzi yako kwenye maisha yangu. Adui akapata nafasi, adui akapata nafasi ya kunionea. Leo hii inasimama na damu ya Yesu, inaomba unirehemu, inaomba unitakase, inaomba unisafishe. Haya, nenda mbele za Bwana, anza kuomba mtakaso. Omba Mungu akusafishe, akutakase kama kuna jambo lolote lile. Kabla tuingie kwenye maombi ya vita, omba Mungu akutakase, akuoshe, akusafishe. Makabababosha, rebabababosha, renalalabosa kamababosa, makane rebebebebebe shalalabosha. Ninajua kwamba wewe ni Mungu, wewe una nguvu Bwana, wewe una uwezo Baba. Tunamwaga damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu hapa ndani ya kanisa, damu ya Yesu Baba kwenye madhabahu, damu ya Yesu mpaka uko nje. Tunamwaga damu ya Yesu wale walioko ndani Bwana, tunamwaga damu ya Yesu wale wanaotuangalia Baba kwenye nyumba zao, tunamwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikamtakase kila mmoja, maana ulisema kwamba tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi, Na kuombeana ukapate kutuponya. Baba, tunaachilia damu yako Yesu ikamiminike kwenye maisha yetu, ili yale yote ambayo Baba tumeenda kinyume cha mapenzi yako, inaomba Baba ukapate kuturehemu. Damu ya Kristo Yesu ikapata kumiminika Baba ndani ya kila mmoja wetu. Ee Bwana uturehemu, Ee Bwana utusimamishe, Ee Bwana utuinue, Ee Bwana usimame pamoja nasi, maana wewe pekee ndio ambaye Baba ulituumba. Tusimame mbele za uso wako, nasi tunajua kwa nguvu zetu hatuwezi, tunaweza yote kwa wewe unayetutia nguvu. Sana kwa sababu ya watoto wako ambao Baba wamesimama kwenye madhabahu hii, nasi tunasimama leo Baba kwa maombi haya maalumu, tunasimama na damu ya Yesu, tunamimina damu ya Yesu Baba mpaka kwenye vyombo, kwenye kamera, kwenye viti, kwenye sakafu, tunamimina damu ya Yesu kwenye kuta, tuna kwenye dari, kwenye malango ya kanisa hii tunamimina damu ya Yesu. Rama mama ndorobosheke bebebebe Diana rabababosa. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kuomba utakaso, endelea kuomba utakaso na kumshukuru yeye. Rebaka baba bosha mandere yandorobo shaka remandare bebebebesha. Baba, tunaomba damu yako Yesu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yetu, damu ya Yesu ikamtakase kila mmoja aliyoko hapa, maana ninajua Bwana wewe unakusudia mema kwenye maisha yetu. Ulisema unajua mawazo unayotuwazia ni mawazo mema, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Lakini adui amekuwa akijaribu kuleta mambo ambayo sio. Nami ninasimama na damu yako, inasimama na damu ya Yesu, inamimina damu ya Yesu kwenye maisha ya wamama hawa na wadada hawa, inamimina damu ya Yesu, damu ya Yesu ikamiminike Baba juu ya maisha yao, yale ambayo yalikuwa yakiendelea Baba kwenye maisha yao, yalikuwa yanawazuilia wasifike kule ambako Mungu amekusudia. Inasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, inawanunua na damu ya Yesu. Kama shetani ulikuwa umepata uhalali wa aina yoyote kwenye maisha yetu, tunabatilisha huo uhalali kwa damu ya Yesu. Tunajinunua na damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunamimina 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 damu ya Yesu kwa kila mmoja. Rabababa sheke rabababosa. Sema maneno haya, sema maneno haya, sema najifunika na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu inasimama leo kwa mamlaka ulionipa, mamlaka ya jina la Yesu. Ninasimama na damu ya Yesu, inasimama na mamlaka ya jina la Yesu. Leo hii kwa mamlaka ulionipa inasimama mbele zako kwa ujasiri, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa ninaomba unirehemu, inaomba unitakase, inaomba unisafishe, inaomba unirekebishe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, inaposogea mbele ya madhabahu yako, inajua kabisa umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Nami ninasimama na kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu inasimama kubatilisha kila aina ya maagano, kila aina ya maagano, maagano ya aina yoyote yaliyoleta madhara, maagano ya aina yoyote yaliyosababisha madhara kwenye maisha yangu, kwenye safari yangu. Hayo maagano yanayonitesa, maagano ya miungu ya kutoka kwa baba zangu, kwa mama zangu, upande wa baba na mama yangu, kwenye ukoo wetu, ukoo wa mama yangu na baba yangu, kule kijijini, kule ambapo kuna asili yangu, inatuma damu ya Yesu, inatuma damu ya Yesu, ile damu ya Yesu hii ya ukombozi ikabatilishe kila aina ya maagano ambayo yananitesa, ambayo yananizuilia nisiendelee mbele, yanayonizuilia nisifanikiwe kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu inasimama kwa damu ya Yesu, inabatilisha Kila aina ya maagano na hiyo mikataba ambayo inanitesa ibatilike, ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inasambaratisha hayo maagano kwa ambayo yalikuwa yamesimama, ya maagano yoyote ya kishetani, ya kipepo, ya kimiungu, ya uchawi yaliyoambatanishwa na sadaka mbalimbali, sadaka za wanyama, sadaka za aina ya ndege, sadaka za watu, damu hizo na masadaka mbalimbali ya fedha na vitu vingine vilivyotolewa kwenye zile madhabahu za kifamilia ili kunifunga, ili kufunga familia yangu, ili kufunga maendeleo yangu. Inatuma damu ya Yesu, inatuma damu ya Yesu kwenye zile madhabahu zilizopokea kitu chochote ili kuyafunga maisha yangu. Inatuma damu ya Yesu, inabatilisha, inavunja kila hayo maagano na hayo madhara ya miungu. Kwa jina la Yesu yavunjike, kwa damu ya Yesu yavunjike, yabatilishwe kwa damu ya Yesu. Inajiondoa, ninajiondoa kwenye kila aina ya madhabahu zilizokuwa zinanitesa, madhabahu za uchawi, madhabahu za miungu, kila aina ya madhabahu, iwe ni kwenye miti mikubwa, iwe ni kwenye makabore, iwe ni njia panda, iwe ni kule jangwani, iwe ni kule kuzimu, iwe ni kwenye anga, ili mradi kuna madhabahu yoyote ambayo inanitesa, ambayo inanifuatilia, inaonizuilia nisifanikiwe kwenye maisha yangu, madhabahu za kucheleweshwa, madhabahu za kurudishwa nyuma kimaendeleo ya kiroho na ya kimwili, inatuma damu ya Yesu, inavunja, inabatilisha, inavunja, inabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, vunja, vunja, vunja hizo madhabahu mbalimbali ambazo kwa zinakutesa. Makarababababosha. Enough is enough. Inatosha. Chochote shetani ulichokuwa unakifanya kwenye maisha ya watoto hawa, kwenye maisha ya familia zao, chochote ulichokuwa unakifanya kwa watoto hawa, chochote ulichokuwa unakifanya kwa wamama hawa, hela kiarebo, hela kiteketeza, hela kibomoa, hela kivunja, kwa mamlaka ya jina la Yesu inasambaratisha kwa jina la Yesu kila nguvu, arabababa, kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za uchawi, kila aina ya matone yoyote ya damu zilizowekwa zikawafunga hawa wamama, zikawafunga hawa wadada, zikawafunga hawa vijana, zikawafunga hawa watoto, kila aina ya tone la kiagano ambalo linawatesa watoto hawa, inalibatilisha, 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 inalibatilisha yale mauchawi, yale mauganga, yale manguvu ya giza, ile mitego ya kipepo iliyokuwa inafanya kazi kuwaonea hawa mama, kuwaonea hawa vijana, kuwaonea familia zao, inawakatakata, inawaharibu, inawateketeza, inawabomosha. Toka kwenye maisha yao. Makababababo, sema maneno haya, sema maneno haya, sema: ee Bwana Yesu, kila agano la uovu lililosimama kunifunga toka baharini au jangwani au kwenye madhabahu yoyote ya kifamilia, madhabahu za kichawi au kwenye miti mikubwa ambayo inatumika na ibada za sanamu, au kwenye miamba au maeneo ya milimani au maeneo ya mabondeni, kila aina ya madhabahu zilizokuwa zinanitesa, zilizokuwa zinanirudisha nyuma, zilizokuwa zinapambana nami, Ili nisiendelee mbele, zivunjike sasa, ziharibike kwa jina la Yesu. Kila miunganiko ya kipepo ambayo nilikuwa nimeunganishwa kwa kujua au kwa kutokujua, hiyo miunganiko ivunjike, iharibike, ibomolewe, ibomolewe, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto. Haya, washa moto, washa moto, washa moto. Makaraba baba, ninakwenda kinyume kwa mamlaka jina la Yesu. Kila kitu ambacho kwa kinasimama kwa ajili ya kupambana na watoto wa Mungu, ile miunganiko ya kipepo, miunganiko ya kimaagano ile inayofanya wanachelewa, yale mapepo na manguvu ya giza, zile roho zilizokuwa zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho, zilizokuwa zinapambana na watoto wa Mungu, zivunjike hizo roho, ziharibike hizo roho. Yale mapandikizi ya maajenti wa shetani yalikuwa yanawatesa, inauliza moto. Rabababa rabababa shaka remakana rabababa rebababa baba. Mtu akianguka na mapepo unamleta hapo, unamwacha hapo mbele, unaendelea kuomba. Mtu yote anaanguka na mapepo, mlete hapo mbele, lazima kieleweke, lazima kieleweke. Makarabababa rekarabababasha. Baba, kila ina agano la uovu, yale maagano ya uovu yale kwa yanatesa kanisa hili, yale maagano ya uovu na miongo na wachawi na waganga, wale wajumbe waliokuwa wamejificha kwa siri, waliokuwa wamejificha kwa siri, inawaongoza, inawaongoza, inawaongoza kwa jina la Yesu, inawaongoza kwa jina la Yesu, inawaongoza kwa damu ya Yesu, inawaongoza wale maajenti wa shetani ambao wanapambana na madhabahu hii, ambao wanapambana na waumini hawa, ambao wanapambana na biashara zetu, ambao wanapambana na hospitali zetu, ambao wanapambana na miradi yetu, ambao wanapambana na watu wetu, ambao wanapambana na uongozi, kwa jina la Yesu. Hizo roho, hizo roho, shika huyo mdada, shika huyo mdada. Makarabababa rakabababa rakabababa rebaba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakarararara. Ninatangaza, lazima kieleweke. Wale wote ambao wamekuwa wakitumikishwa na mapepo na majini, zile nguvu za giza zinazofanya kazi lazima zianguke. Makarabababa, sema maneno haya, sema Yesu. Ongeza sauti yako, sema Yesu, kila agano la uovu ambalo limenifunga toka utoto wangu nikiwa tumboni mwa mama yangu, agano la aina yoyote, iwe ni agano la vitu au la damu nililonyunyiziwa au nilopewa, nilopakwa, nilofukiziwa, niloletewa, kila aina ya agano ambalo linanitesa livunjike leo, libatilike leo, liniachie kwa jina la Yesu. Ninajitenga na maagano yote ambayo yananichelewesha, maagano yote yanayonirudisha nyuma, maagano yote ya uchawi, ya uganga, ya nguvu za giza zinazonifuatilia, ziharibike, zitezeke, zibomolewe. Sijasikia sauti yako. Usiangalie, unajua, wewe nikwambie kitu kimoja. You see, tuko kwenye maombi ya dharura. Ukiona pasta amesimama anaongoza maombi haya kipindi hiki, kuna maombi ya dharura unahitaji wewe. Sasa mwingine akitembelewa, acha Mungu awahudumie. Wewe pambana kivyako. Haya maneno yao kuongoza ni maneno ambayo Mungu alinipa ili nikuongoze. Ukiyatamka ili baadaye unapotamka ya kwako, sina hakika kama unajua nini maana ya deliverance au mass deliverance. Hii inaitwa mass deliverance. Kwa kama unahitaji kufunguliwa, mara haiwezekani wewe umeokoka usomi neno, wewe umeokoka ushuhudii, wewe umeokoka uombi, wewe umeokoka uendelee mbele, maisha yako yanarudi nyuma. Something is wrong somewhere.
Lazima kuna vitu lazima vikuachie. Si nilikwambia? Kwa hiyo wakati watu wanaanguka na mapepo na manguvu ya giza, wewe kazana na kivyako, kazana na vile vya kwako. Ndio maana amesema watu waliolipuka mapepo walete hapa kwenye mbele, alafu na wewe uendelee na maombi. Wangapi wananielewa ninachozungumza hapa? Alafu huu sio wakati wa kuomba chini chini. Omba, kumbuka hapa ni kanisa la Kipentekoste. Tunatakiwa kuomba. Acha Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yetu. Rabababasheke, rababababosha, manarararabosha, rebakarabababosha. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu, kila tone la maagano na madhara ya miungu kutoka kwenye madhabahu za huko kwetu, za huko kijijini kwetu, za huko kwenye familia yetu, huko kwenye ukoo wetu, huko kwenye kabila letu, zile madhabahu za Kitanzania zinazonirudisha nyuma zivunjike, ziniachie, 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 ziniachie. Rabababa, sema ee Bwana Yesu, hizo roho na hizo madhabahu zivunjike kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ziungue moto, ziteketezwe, ziharibiwe. Rabababa, remabababasha, makarararaba, remabababa, rekarabababasha, rebabababa, rebababa, remamamama, remamama, remamama kasha, rebakaraba, rekarababa, makarababosha, remamamama, rebakashaka, rebababosha, rebababasha, rebababosha, rebabababo. Fire! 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 Moto! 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 Moto Roho Mtakatifu. Unguza! Unguza zile madhabahu za wachawi, madhabahu za waganga, zile madhabahu za maajenti wa shetani, zile madhabahu, zile madhabahu zinazopambana na kanisa hili, hizo madhabahu zikachoma moto, ziteketee, ziharibike, ziharibike. Roho za mauti, zile roho za mauti za kufisha watu wa Mungu ili wasiendelee, inaziunguza, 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 inaziteketeza, inaziharibu, inaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uvunjike. Sema Yesu, kila agano iliyosimama kunifunga toka baharini, toka baharini. Sema kwa nguvu, nataka upaze sauti yako. Funga macho kila mmoja, funga macho, maana naona mnashangaa watu wanaopigwa na mapepo. This is your day. Hii ni siku yako maalum. Hicho unachotamka kinatokea katika ulimwengu wa roho. Sema Yesu, kwa mamlaka ulionipa, mamlaka ulionipa, mamlaka ya jina la Yesu, kila aina ya madhabahu na maagano ya uovu yaliyosimama yakanifunga ili nisiendelee mbele, maagano ya uchawi kutoka baharini, kutoka jangwani, maagano ya kishetani na madhabahu za kichawi ziwake moto, ziteketee, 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 ziteketee kwa jina la Yesu. Ile miti mikubwa ya kiagano ya kimadhabahu inayopambana na enzi na tawala kwenye maisha yangu, inauliza moto ukateketeze hizo tawala na enzi za kipepo na Enzi za kipepo na tawala za kipepo zianguke, zichomeke, zivunjike, ziteketee, ziteketee. Inajiondoa, inajiondoa sasa na miunganiko, muunganiko wowote ambao ulikuwa umenifunga inaubatilisha, inajiondoa. Kila miunganiko iliyokuwa inanitesa iharibike, iteketee, ichomwe moto, iteketee. Inajiondoa kutoka kwenye familia, maagano ya kifamilia, maagano ya kiukoo, maagano ya kikabila, maagano ya kitanzania, inajiondoa kwenye kila maagano ya kishetani yaliyokuwa yamenifunga, inajiondoa kwa jina la Yesu. Haya, jiondoe, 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 jiondoe. Ah, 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 ah. Rababasha, rabababako, rebakarabababa, rekarabababa, rekarabababa, rekarararabo, rebakarabababa, rekarabababush, rekarabababa, reararabasho, rababababa, reararabasha. Kila miunganiko ya kipepo Baba ninawatenga, inatenga wa baba na wa mama na wa dada, miunganiko yote inayowatesa ama inafanya wasifurahie wokovu, inauliza moto, inauliza moto, moto wa Roho Mtakatifu ukateremke, ukaongoze, ukachome yale mapandikizo ya aina yoyote yalikuwa yamepandwa ndani yao, yakateketee kwa moto, yakachoma moto, yakaharibiwe, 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 yakaharibiwe. Maagano yoyote yalikuwa yanawatesa, toka, toka kwenye maisha yao, toka, achie, waachie watu wa Mungu, waachie maendeleo yao, achie uchumi wao, achie ndoa zao, achie familia zao, achie wake zao, achie waume zao, achie maisha yao, achie pesa zao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achie, achie, achie maisha yao, achie maisha yao, achie watoto hao, achie vijana hao, achie watoto hao, achie.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mabasha. Sema hivi, sema Yesu, kila viapo na maamuzi yoyote ambayo niliyafanya yakanifunga, viapo na maagano na maamuzi yaliyofanywa kwa niaba yangu yakanifunga mimi na maisha yangu na mafanikio yangu, leo hii kwa damu ya Yesu yenye kunikamilisha, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikabatilishe hivyo viapo au maamuzi au maneno ya laana na mikosi au maagano ya kufilisishwa, ya maagano ya umasikini, maagano ya ufilisi, maagano ya kusimamishwa, ya kucheleweshwa, ya kurudishwa nyuma, ya hivyo viapo vivunjike, viteketee, viharibike, vibomolewe, na kila pando kwenye maisha yangu, kwenye kazi zangu za mikono, hilo pando ling'oke, liharibike, liteketee, ling'oke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, endelea kung'oa, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Makarabosho katika jina la Yesu. Kila aina ya viapo na kila aina ya maamuzi ya aina yoyote yaliyofanywa kwa niaba yangu au kwa niaba ya familia yangu, maagano yoyote yaliyopelekwa popote, inatuma damu ya Yesu. Wale ambao ni wachawi, waganga, wajumbe wa ibilisi ambao wamekuwa wakisimama kupambana nami, kupambana na kazi hii, inawaangusha, inawaharibu, inawateketeza maajenti wote na viapo vyao Na maamuzi yao na maagano yao yakawaka moto, yakareketee, yakaharibiwe, yakabomolewe, yakavunjike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hivyo viapo, hayo maamuzi, hayo maagano yawaachie watu wa Mungu. Achia, achia watu hawa, achia, achia vijana hawa, achia, achia mama hawa, achia, achia watoto wao, achia, achia matumbo yao, achia, achia viuno vyao, achia, achia miguu yao, achia, achia vifua vyao, achia, achia macho yao, achia, achia, achia. Makasha rakababo ramamababa makarababa. Sema hivi, sema Yesu, kila roho za kurithi zilizopata nafasi kwenye maisha yangu, sijasikia sauti yako. Sema kila roho za kurithi zilizopata nafasi kwenye maisha yangu zinazonitesa leo hii ziunguzwe, ziteketezwe, ziharibiwe kwa jina la Yesu. Kila mitego na maagano na mikubaliano na kila makubaliano na viapo na kila kitu kilichotengenezwa ili kunifunga nisiende mbele, leo hii kiniachie, kiteketee, kiharibiwe, kiunguzwe moto, kiniachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo nilipandwa kwenye ndoto zangu, kwenye maono yangu, ninapolala, ninapoamka, kwenye kazi zangu, pando lolote la kipepo, la Freemason, la uchawi, la uganga, viniachie kwa jina la Yesu. Haya, haya, endelea kuomba. Makarararara. Reba baba bosha. Reba baba bosha. Reba baba bosha. Roho Mtakatifu, tembea kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, tembea, tembea Roho Mtakatifu. Gusa, gusa maisha ya watu. Roho Mtakatifu. Mateso hayo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, komesha haya mateso, komesha utasa, komesha hii hali ya stagnation. Roho Mtakatifu, komesha kila aina ya mateso kwenye hizi familia, kwenye hizi ukoo, kwa jina la Yesu. Toka, toka, waachie, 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 waachie kwa jina la Yesu, waachie. Shakababa rokobosha. Kila mtu simama pale ulipo, simama pale ulipo, nyanyua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba unishike mkono, tuma malaika wako wanishike mkono, wanitoe kila mahali nilipokuwa nimenaswa, popote niliponaswa, kwenye nafsi zangu, kwenye nafsi yangu, kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, kwenye hisia zangu, mahali popote niliponaswa, ninatuma damu ya Yesu, ninatuma damu ya Yesu ikanikomboe, ikanikomboe ile minyororo ambayo imenifunga, inaonizuilia nisipige hatua mbele, nisisogee mbele, nisifanikiwe. Hizo nira na hiyo minyororo iliyonitesa inaichoma, inaiteketeza, iniachie sasa kwa jina la Yesu. Kama kuna nira yoyote au mifungo vyovyote vilivyokuwa vimenifunga kwenye shingo yangu, kwenye kichwa changu, kwenye mgongo wangu, kwenye mikono yangu, kwenye miguu, kwenye kiuno, iwe vifungo viteketee, viharibike, viteketee, vichomwe moto, viniachie, viniachie, viteketee, Moto wa Roho Mtakatifu ushuke juu yangu, uniweke huru, unitenge na kila aina ya manyunyizo kwa jina la Yesu. Omba moto, omba moto wa Roho Mtakatifu ushuke kwenye kila mahali ambapo ulikuwa umefungwa. Rababababush, remamamama, rebebebebesho, rebabababash, rebabababush, rebabababush, rabababash, rialalabus, maseze mako, rekabababosha, rekababababa, rababababosha, remadararara, rebabababosha. Wewe una nguvu Bwana, wewe una nguvu. Roho Mtakatifu una nguvu, Roho Mtakatifu una nguvu, Roho Mtakatifu una nguvu, Roho Mtakatifu una nguvu. Shuka na nguvu zako Roho Mtakatifu, tafuna, tafuna, unguza, teketeza, choma, choma kila aina ya mapando, mapando ya aina yoyote yaliokuwa yanafuatilia huyu mama, yalikuwa yanafuatilia huyu dada, hayo mapando ya giza, kila aina ya mapando yaliokuwa akiwatesa, inayachoma moto, inayateketeza, inayaharibu, inayachinja, inayachinja. Hivyo vifungo vinavikata, au mapepo na wachawi au waganga au wazee wa kijijini waliokuwa wanakufuatilia, na mabibi na mashangazi wa kipepo waliokuwa wanakufuatilia, inatuma moto ukawateketeze, ukawateketeze, ukawateketeze wote waliokuwa wanatoka kule kijijini kwenu, waliokuwa wanatoka kwenye mashamba yenu, waliokuwa wanatoka kwa mama yako, upande wa mama yake, upande wa baba yake, walikuwa wanatoka upande wa baba yako, upande wa mama yake, upande wa baba yake. Kwa jina la Yesu, inakutenga, inakutoa, inakomboa hiyo nafsi yako, inakutoa kwenye hiyo hayo maagano yalikuwa yamekushika miaka mingi, yakuachie, yakuachie, yavunjike, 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 yateketee kwa moto, yateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Shakababu la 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 busaka. Nyanyua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninajifunika na damu ya Yesu. Vifungo vyote sio sehemu yake hapa. Mwili huu, nafsi hii sio mali yake. Shetani, ninakuambia bibi sio mali yako. Ninajiondoa kwa jina la Yesu. Chochote ulichokuwa umeniwekea ninakichoma moto na kukiteketeza, ninakichoma moto na kukiangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Ninakatakata yale yote uliokuwa umeyapanda yakachoma moto na kurudishwa nyuma, yakaharibiwe kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vyovyote vilivyokuwa vinaambatana na mimi, ambao vinanirudisha nyuma, ambao vinanicheleweshea mambo yangu, hivyo vifungo vikawake moto, vikateketee, viteketee kwa jina la Yesu, viteketee kwa damu ya Yesu, viteketee kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, inajifunika na damu yako, inajifunika na damu yako. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu uwe juu yangu, uwe juu yangu. Nyanyua mikono yako juu, acha Roho Mtakatifu akuguse. Rababosha, ramababosa. Roho Mtakatifu atapita, anapita katikati yetu. Kama kuna kitu kilikuwa kimesalia, iwe ni kwenye miguu, iwe ni kwenye mikono, upako wa Roho Mtakatifu uko leo, lazima ufungue. Iwe ni kwenye kiuno, iwe ni kwenye tumbo. Yes, yes. Roho Mtakatifu ninakusihi, tembea. Roho Mtakatifu nakuomba, tembelea hawa mama, tembelea hawa dada, tembelea hawa kaka, ili zile nira zilizokuwa zinawasumbua kama bado zipo, Roho Mtakatifu achilia moto wako, achilia moto wako. Roho Mtakatifu tembea katikati yetu, tembea katikati yetu, tembea katikati yetu. Inaagiza na yule malaika uliyomtuma, yule malaika uliyomtuma, yule malaika uliyomtuma, yes, yule malaika uliyemtuma ili atumike pamoja nami. Inamwagiza huyo malaika apite kila mahali, apite kila mahali. Kama kuna, yes, shakababa rakabababasha ribabababa Manerebeshaka. Endelea kunyanyua mikono yako juu. Roho Mtakatifu na yule malaika wako, pita, pita, sakanya kama kuna mapando ya aina yoyote yaliyokuwa bado yamesalia ndani ya maisha yao, yaliyokuwa yanawatesa, leo hii Roho Mtakatifu asiondoke nayo, yawaachie kwa jina la Yesu. Mwachie dada huyu, mwachie mama huyu kwa jina la Yesu, mwachie, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao. Roho Mtakatifu anashuka na moto, moto wake ushuke, uteketeze kila kitu ulichokuwa umewekewa juu yako. Kiteketee sasa, kiteketee kwa jina la Yesu, kiteketee, kikuachie kwa jina la Yesu. Baba, asante, maana wewe ni mwaminifu. Ninaomba Roho Mtakatifu, mimi namaliza maombi haya, lakini usimalize nao. Tembea nao nyumbani kwao, tembea nao kwenye majumbani mwao, kwenye kazi zao. Yaani hii wiki nzima uzito wa nguvu za Mungu ukaambatane pamoja na wao, ili wale wote waliokuwa wakiwatesa, waliokuwa wakifuatilia maisha yao na kuwarudisha nyuma, leo hii tunawaweka huru, tunawaweka hao watu huru dhidi ya hao waliokuwa wakiwafuatilia. Tunaangusha wote. Oh, kama Bwana wa kisasi ukajitukuze sasa na Zaburi ya 94, ukajitukuze ili watu hawa tuone wakiendelea mbele, tuone wakifanikiwa, tuone uchumi wao ukichanue, tuone Baba kazi zao zikifunguka, tuone Baba wakipata kazi, tuone Baba watu wakiona kuolewa, tuone wakipata watoto. Baba, hizo nira zote zilizokuwa zinawazuia zivunjike kwa jina la Yesu, zivunjike kwa jina la Yesu, zivunjike kwa jina la Yesu Kristo, vunjike kwa jina la Yesu Kristo, vunjike kwa jina la Yesu, vunjike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante, wewe ni mwaminifu. Pokea sifa, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Pokea sifa na shukrani. Oh, ramakasaka. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
Fuata mimi,
Oh, taka nyumbani mwa Bwana.
nitakaa nyumbani mwa siku zote za maisha yangu.
Imakeka.
Hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani siku zote za maisha yangu.
Oh, rabaka.
Hakika, hakika wema na fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa siku zote, siku zote za maisha. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata